East West tuna mbegu nyingi, lakini tunazalisha kulingana na sifa zake.
Yeah.
Na mbegu zimegawanyika katika makundi matatu.
Ndio.
Aha, kuna mbegu ambazo tunasema ni chotara ama hybrid.
Mm. Yeah.
Ambazo ndio hizo F1. Ukiona F1 ujue ni hybrid au chotara.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tuna mbegu ambazo ni local za kawaida tunaziita OPV.
Yeah. Yeah.
Hapo kwa mfano hizo Rio Grande VF pamoja na Tengeru na Tanya, yes.
Eh, na Tengeru nimeiona hapa Tengeru hapa juu hapa eh.
Zote hizo ni OPV. Ina maana ni zile mbegu za kawaida, local varieties.
Eh, eh,
Lakini pia kuna mbegu nyingine huwa zinaitwa FSS.
ndio.
Hizo hapo hazipo, hizo huwa wanazalisha wakulima wenyewe.
Okay.
Sasa sisi kwa hapo tuna mbegu aina mbili ambazo ni F1 au chotara, lakini pia tuna hizo OPV.
Yeah. Ndio. Yeah.
Hapo tunachotaka kuwaonesha wakulima ni tofauti ya matokeo ya hizo mbegu.
Okay.
Lakini mbegu yoyote ambayo ni chotara ama ni F1 huwa imeboreshwa.
Matokeo yakoje? Mm. Mm.
Kwa hiyo inachukua process kuzizalisha kwa sababu zinakuwa na uwezo wa kuhimili magonjwa, zinakuwa na uzaaji mkubwa, lakini pia zinakuwa na uwezo wa kustahimili hata zitakapoweza kuvunwa, tofauti na hizi nyingine za kawaida.
Okay.
Sasa ukienda hapo kwenye Kipato, Imara na Dhahabu, nazo hapo zipo kwenye grupu tatu.
Yeah. Uh-huh.
Kuna mbegu ambazo zinaitwa determinate variety. Hizi ni mbegu fupi.
Fupi kwa maana ya muonekano.
Fupi kwa maana ya muonekano, ina maana inapokuwa imelimwa ni fupi.
Eh, eh.
Alafu kuna mbegu zinaitwa semi determinate variety. Hizi ni mbegu ambazo ni za wastani, yaani sio ndefu sana wala sio fupi sana.
Yeah. Eh.
Lakini pia kuna mbegu ambazo zinaitwa indeterminate variety. Hizi sasa ni mbegu ambazo ni ndefu, ambazo huwa zinalimwa mpaka kwenye screen house. Ina maana ni kwamba ina uwezo wa kupandwa hapa ikafika mpaka juu ya dari.
Yeah.
Kwa hiyo sisi mbegu zote hizo tuko nazo. Hiyo Kipato pamoja na Dhahabu ni mbegu ambazo ni semi determinate. Ina maana ni mbegu ambazo ni size ya kati.
Okay. Saizi ya kati ambazo wakulima wengi wanalima.
Wakulima wengi sana wanalima. Lakini
Na zina maeneo yake hizi kwa kutokana na ukuaji wake na nani yake kama ulivyosema kuna hizo ndefu zina maeneo yake yani lazima ukalime kwenye eneo fulani.
Maeneo yake yapo kwa sababu hizo determinate ambazo ni fupi pamoja na hizo za wastani, hizo unaweza ukalima popote.
Eh, yeah.
Lakini zile ndefu zina maeneo yake, wakulima wanajua huwa kuna vitaru nyumba, ina maana zile zinalimwa ndani, sio nje.
Eh, sio nje. Okay.
Yes. Sasa kwa hapo ukiangalia hiyo Imara, Imara yenyewe ndo moja ya nyanya zile fupi.
Ndio.
Ndo huo ndo tofauti kwenye hizo. Lakini kikubwa zaidi hizo mbegu zote zinalimwa Tabora.
Zote zina ndio
Kuanzia Kipato, kuanzia Imara na Dhahabu F1.
dhahabu kwa maana ya jiografia ya mkoa wa Tabora, ardhi yake inakubali kulima vizuri kabisa.
Vizuri sana na ndo mbegu pendwa. Yaani wewe ukienda sokoni ukikuta 90% ya nyanya zilizoko pale lazima itakuwa ni Imara au Dhahabu.
Yeah.
Kwa nini ni Imara na Dhahabu?
Uh-huh.
Imara ni nyanya ambayo ni kubwa, lakini pia ni nyanya ambayo ina uwezo wa kuvumilia magonjwa mengi hasa ya ukungu pamoja na virusi, kitu ambacho huwa kinaipa sifa ya kulimwa masika. Mbegu nyingi za nyanya hazistahimili masika, lakini Imara inastahimili kwa sababu ya sifa hizo. Wakulima wanakimbia ukungu ambayo ni magonjwa ya fungus, lakini pia na magonjwa ya virusi ambayo wadudu wanaingia wanashambulia, inasababisha kujikunja majani.
Yeah.
Lakini pia sifa nyingine inayopendwa Imara, pamoja na tunda lake kuwa kubwa, lakini ni mbegu ambayo tunda lake ukilichukua una uwezo wa kukaa nalo ndani mpaka siku 40.
Okay.
Yaani hauweki kwenye friji wala kwenye nini, umeiweka tu inakaa mpaka siku 40.
Yaani umeweka tu sehemu inakaa mpaka siku 40.
Hiyo ndo sifa kubwa, kwa sababu watu wa sokoni wanapenda, hawajui masoko yao of course kwamba leo lazima niuze zote. Kwa hiyo anataka nyanya ambayo atakaa nayo muda mrefu.
Moja ya kitu ambacho mimi binafsi nilikuwa naogopa kulima nyanya ilikuwa ni hiyo. Moja ya biashara ya nyanya ilikuwa ni kwamba ukisha nyanya ikishapona ikishaiva tu tayari shambani, ukivuna anakwambia kikaa siku 3, biashara ya nyanya, wewe unaanza biashara ya nyanya, tenga la nyanya.
Inaona.
Yaani ukifika sokoni tu, ukifika kule sokoni tena bahati mbaya kipindi kile ilikuwa ukifika sokoni kwa wale wafanyabiashara sokoni, wakiona una nyanya, wanaona nyanya imeiva vizuri. Tena wanakugeukia wanakuambia bei hatuchukui sisi. Wanajua utauza tu.
Sasa sisi tulikuja kulisolve hilo, tukatafuta mbegu ambayo, tukatengeneza mbegu ambayo ina uwezo wa kustahimili.
Eh.
Kwa hiyo Imara hata ikiwa imeiva Ukakuta masoko bado hayaeleweki, una uwezo wa kuiacha pale pale ikakaa mpaka wiki 3 ikiwa pale kwenye kikonyo chake na ikiwa imeiva, ikiwa nyekundu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo, na ukiwa umelima Imara, of course sasa hivi masoko sio magumu, watu wanakufuata wenyewe.
Okay.
Bahati nzuri hata kule masokoni tayari wanajua aina za nyanya.
Ndio. Yeah.
Ukienda naambia nimelima nyanya, umelima aina gani? Ukiwaambia Imara, dhahabu, hauna shida.
Hivi kuna
Karibu mkulima afisa basi tuseme.
Asante sana. Asante sana.
Ehe, habari za Uyui. Uyui wapi kwanza?
Maeneo ya Kinamagi pale.
Kinamagi.
Ndio,
Kinamagi tunalima nini Uyui?
nalima nyanya, hoho, lakini more concentration ni kwenye nyanya.
Nyanya.
Ndio, nalima sana nyanya.
Ehe. Na nyanya wewe unalima kwa ukubwa kiasi gani? Kwamba ni mkulima ambaye ndio ulianza ama mpaka umekuwa mfano umelima labda kwa muda mrefu na East West Seed ama ikoje?
Mpaka nimekuwa mfano, nilianza chini na nilianza kwa kuanguka sana tangu 2019.
Muda gani huo? Okay.
Hapo mwanzo kiukweli ilifikia muda nilipoteza matumaini kwenye kilimo. Lakini baada ya kukutana nao mabwana East West Seed, matumaini yarudi upya na mafanikio nikayaona. Kwa sababu ni watu ambao yani kiukweli nimelima mbegu za kampuni X, X na X na X. Lakini kampuni pekee ambayo ina uwezo wa kufikia mpaka shambani na kukuambia kwamba hapo umekosea hiki, unatakiwa ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ni kampuni pekee ya East West Seed. Ni kampuni ambayo yani hawatokuacha dukani tu kwenye kununua mbegu. Utanunua mbegu, watafika shambani, wataona shamba lako, watakwambia kulingana na shamba lako hapa unatakiwa uweke mbolea hii, uweke mbolea hii, na unatakiwa uhudumie hii kwa kila stage, kuanzia mwanzo unavyootesha mbegu, unavyoelea mpaka unapokuja kuanza kuvuna. Na bado hata ukianza kuvuna hawakukimbii, watakupa connection.
Aha. Hadi connection ya soko?
Watakupa connection kabisa, hilo sidanganya.
We, East West Seed mmetisha.
Ndio, kwa sababu
Kuna mtu ananiambia wewe unalima afu utamuuzia nani?
Unauzia nani?
hapana, wanakupa connection.
Kwanza ndo mgeni.
Wanakupa connection kwa sababu wao hawadili tu kwa wakulima, pia wanawajua na wauzaji. Kwa hiyo watakupa moja mbili tatu, bwana, kuna muuzaji huyu anataka hiki, anataka hiki.
Ah. Okay.
Kiukweli, kwanza ukilima bidhaa za East West Seed huwezi kuhangaika kutafuta soko.
Aha.
Nje ya kusema wao kukupa connection, nyanya yao tu ukifika sokoni, hata ukikutana na mafuriko huwezi kuuza kwa bei ya mafuriko. Hata ukikutana na nyanya bei ndio shilingi 5,000, wewe huwezi kuuza. Lazima utauza kuanzia 10,000 kwenda juu.
Okay.
Kwa sababu sokoni wenyewe wanaijua, kama alivyosema afisa kilimo, wanajua kwamba nikichukua hii nyanya, kwanza sio nyanya maji, ni nyanya rosti, ina mchuzi wa kutosha. Anajua nikichukua hii nyanya ya
Yeah, maana wanawake tunakutana na changamoto sana wakati tunapika hizo mboga.
mimi kwa hapo kwa mfano nikisherehesha hapo, mimi nyumbani mpaka mke wangu sasa hivi nikipeka nyanya tofauti, kwa mfano nyanya zimeniishia, ananiambia ah, sitaki hizi nyanya.
Okay.
Nyanya nataka nyanya unazolimaga wewe tu.
Anazijua tayari. Okay.
Anaijua, yani anajua ile mchuzi wake. Anajua nyanya zingine ni maji, lakini anajua ile nyanya kiasi kwamba hadi amenipa mtihani pale nyumbani nyanya zikatiki. Lazima nimwachie miche yake 10, 15 kwa ajili ya yeye pale nyumbani.
Okay. Mwanzo nasema ulikutana na changamoto sana.
Ndio.
Zipi changamoto gani wakati unaanza pia na East West Seed?
Hapana. Kabla sijaanza nao, unajua kitu chochote kinahitaji elimu. Kwa mfano mimi sijasomea kilimo, nimesomea mambo ya IT. Lakini elimu ya kilimo nimeipata East West Seed.
Aha. Aha.
Kiasi kwamba hadi sasa hivi watu hata ukiwa namuelekeza anasema ah, wewe umesomea SUA, lakini hapana.
Aha.
Kwa hiyo baada ya kukutana nao wao ndo wananipa elimu ya kutosha kuhusu magonjwa, wadudu, kwa sababu nyanya ina upana sana. Unaweza ukajiita mimi mtaalamu nimelima nyanya kiangazi ukaipatia vizuri sana, lakini ukaingia masika ukatumia ulipolima kiangazi ikakupiga. Ndio, kwa sababu
Kwa hiyo natakiwa nifanyaje mkulima?
ina elimu yake kwamba kiangazi ina matunzo yake, kwa sababu nyanya kiangazi inasumbuliwa sana na wadudu, haisumbuliwi sana na magonjwa. Masika ina matunzo yake, kwa sababu nyanya masika inasumbuliwa sana na magonjwa, haisumbuliwi na wadudu.
Yeah.
Kwa maana hiyo, bila kuwa na wataalamu huwezi kufika.
Kwa hiyo ulianza na ekari ngapi wakati unaanza na East West Seed?
Nilianza chache sana, na vimiche 300 tu mama, 300 tu nyumbani,
Miche 300 tu kwa hiyo kumudu hiyo.
Yaani ile kawaida tu nyumbani.
kawaida, ndio kawaida tu nyumbani.
Ehe.
Nikakua, sasa hivi nina uwezo wa kulima eka 1, eka 2, kwa sababu nina uhakika kwamba nitavuna.
Na kwenye eka moja kwenye nyanya hapo unatoa kama debe ngapi hivi?
Sasa hapo wakulima wasikalili ni matunzo.
Aha.
Wakulima wengi tunakosea kwenye matunzo, kwa sababu mfano unaweza nikatolea mfano mdogo, mtu ataanza na mbolea gramu 5 kwa kisoda, Nyanya ikiwa ndogo. Nyanya imekuwa ina matunda ya kutosha, bado anaweka mbolea hiyo hiyo, wakati nyanya tayari inatakiwa iongezewe mbolea, kwa sababu yale matunda ya chini yanatakiwa yale, na yale maua ya juu na yenyewe yanatakiwa yatoe matunda. Kwa maana hiyo mtu unakuta matunzo yale yale anaanza nayo nyanya ikiwa ndogo, anaendelea nayo hivyo hivyo. Na bahati mbaya zaidi wakulima tuna mazoea fulani. Ukishaanza kuvuna unaanza kuvuna, hata mbolea huweki, matunzo yaendelee.
Kwa hiyo hata kama unavuna unatakiwa uendelee na matunzo.
Matunzo, yani ratiba ya mbolea kila siku 14 lazima uendelee ratiba yako ile ile. Kila siku 14 unaweka mbolea. Kila siku 14 unaweka mbolea.
Kwa hiyo tukisema mkulima wa mfano umepata faida gani hasa kwa kulima na East West Seed? Matokeo ambayo umeyapata.
Matokeo ni makubwa sana. Makubwa sana. Kwanza nimepewa elimu ambayo mimi inanisaidia, ambapo kiukweli elimu niliyopewa ni ya chuo kikuu na nimepewa bure kabisa.
Wewe umekuwa afisa sasa na wewe.
Na mimi nimekuwa afisa, nimepewa bure kabisa, ambapo nina uwezo wa kuitumia sehemu yoyote. Pia imenikutanisha na wakulima wenzangu wengi, kitu ambacho kwenye makampuni mengine hichi kitu hakuna. Unajua kujenga umoja na wenzio ni jambo kubwa sana. Imenikutanisha na wakulima na wafanyabiashara wengi kiasi kwamba mimi sasa hivi nina uhakika nikilima soko ninalo kubwa. Sawa. Sasa hivi nina uhakika hata nisipokuwa na mazao yangu, nina uwezo wa kwenda kwa mkulima mwenzangu nikamconnect pia. Kwa hiyo ni faida kubwa, imenijengea udugu. Sawa.
Okay.
Faida nyingine, imebadilisha maisha yangu. Maisha niliyokuwa nikiishi mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi angalau nina kausafiri kangu kutokana na wao.
Hapa ipo.
Sawa.
Ukihitajika utaitwa. Okay.
Kwa hiyo yani angalau nina uwezo wa kufanya kitu kutokana na kilimo ambacho elimu wamenipa wao.
Okay.
Ndio.
Kwenye swala la ulinzi unaweza ukashare na sisi. Ngamba anazungumza hapo kwamba watu tukitaka tukiingia kwenye tukihitaji kuingia kwenye kilimo huwa tunapewa dhana nyingi sana zinaturudisha nyuma.
Ndio. Ndio.
Yupo mmoja alisema kwamba unataka kuanza kilimo cha nyanya unaweza kulinda wewe usiku kucha. Hivyo au afisa ndo atalijibu hili. Wewe utashare na sisi kama mkulima, lakini afisa kilimo pia atatuambia hiyo imekaaje kwenye yani kuanzia usiku kucha mchana kucha au mnafanyaje?
Ndio. Kwamba kuzilinda nyanya? Hapana. Jambo la kwanza, kitu ambacho mimi experience niliokuwa nayo, wezi wa kwanza huwa ni vijana wako wenyewe wanaokulindia shamba. Na watakuibia kulingana na unavyoishi nao. Kama ukiishi nao kikaksi kina nini na nini, kwamba hapana. Vijana wanatakiwa watengeneze ile shamba waone ni la kwao, sio la kwako. Sasa vijana wakishakuwa na mazingira kwamba ile shamba ni la kwangu, wao wenyewe ndio wanakuwa walinzi namba moja. Ina maana wanatakiwa waone kwamba lile shamba lina faida kwao wao, sio kwako wewe.
Okay. Aha.
Kwa wao wenyewe ambao ndio, kwa sababu lazima wakae kambi pale shambani, wao ndio watakuwa walinzi namba moja. Kwa moja kwa moja utaondoa wizi. Lakini usipotengeneza mazingira hayo utaibiwa.
Basi sawa. Nafikiri turuhusu simu chache hapa, kama utakuwa na swali itakuwa ni vizuri zaidi.
Nilitaja Imara kama mfano. Ni mbegu ambayo inafanya vizuri masika. Kwa sababu gani? Ina uwezo wa kuhimili magonjwa ya ukungu ama fungus, lakini pia ina uwezo wa kuhimili magonjwa ya virusi. Hiyo ndio sifa kubwa ya Imara, ndio maana tunawashauri kutumia. Lakini pia tukiachana na hapo, kuna hii Dhahabu F1 ambayo hatukuiongelea. Dhahabu F1 yenyewe ni mbegu ambayo una uwezo wa kulima msimu wowote, uwe kiangazi uwe masika. Na kuna ugonjwa ambao najua hawajauliza lakini wanaofahamu, kuna ugonjwa unaitwa kitako ama kitochi, nyanya inakuwa inababuka kwa chini. Dhahabu ina uwezo wa kuhimili shida hizo. Lakini pia kuna kitu kinaitwa kanyara, ni ugonjwa ambao hauna dawa au wanauita mnyauko, kitaalamu unaitwa bacterial wilt. Dhahabu ina uwezo wa kuhimili. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana matatizo hayo, anataka kulima maji yake hayatoshi, anataka kulima eneo ambalo linachemka kwenye kichanga kikali, mbegu ya kulima ni Dhahabu F1. Lakini pia matokeo yake ni makubwa sana.
Sawa. Shukrani. Mkulima, kwa sekunde tuna lipi la kuambia wanaokusikiliza wakulima? Kwa sekunde, muda umeenda.
Tufuate ushauri wa kitaalamu.
Pata ushauri wa kitaalamu. Afisa mawasiliano.
Mawasiliano yangu ni 06 76 39 37 47.
Tarudia tena.
06 76 39 37 47. Nawakaribisha sana.
Mbegu wanazipata wapi hizi? Zinapatikana
Aha, okay. Mbegu zetu zinapatikana kwenye maduka yote ya pembejeo.
yote.
Yote wewe ukifika waambie nataka Imara, nataka Dhahabu, nataka Mkombozi F1, au sema nataka mbegu za East West Seed, au ukishindwa kabisa waambie nataka mbegu ambazo pakiti yake ina mishale imetazamana.
Okay. Sawa, sisi tukushukuru sana Swaiba, umekuwa pamoja na